Hi guys, welcome back to Nicholas and Grace YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch our videos. We really appreciate you guys. Tunawapenda sana and may God bless you. So guys, today the weather is really good. See? So this is officially spring. In spring, this is officially spring. Jua ndio hilo. So we want to go to do some errands and show you guys how spring normally people enjoy the time. At least kidogo tumetoka hata bila manini, ma jacket na everything. Grace ndio huyo tayari.
Hi guys, today is a nice day. We have a nice weather. Tukipata weather kama hii, hey, watu na enjoy, tunaona kama tumefika.
You probably know the story already. It goes like this.
Exactly. So kama tumefika. Yeah.
Breaking bread, enjoying each other's company.
Ni weather moja poa sana.
But he knew those friendships would be broken that very night.
It's been a while. Why inakaa sana before weather kama hiyo ikam.
Sold out by the very men who surrounded him.
Yeah, imekuwa while na tumevaa makoti, tumesikia baridi, lakini leo it's 84 degrees.
Celebrated with Why?
Leo weather iko poa sana. So tunataka tuende tukafanye shopping na errands zingine hapo, especially shopping ya food.
Some errands nimwambie. Tuonyeshe.
Food, our fridge is empty. So wacha tukafanye shopping, muone zile vitu huwa tunahitaji every month. Nasema ni ninio, tutawaonyesha vile tutapanga ninio shopping yetu, tuwaonyeshe our monthly shopping, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Pesa ingine tunapanga hizo nini?
So,
Hiyo tunapanga. So my fans, we like you guys. Yeah, you guys, tuna nini sana, tuna salute kwa always coming back to watch our videos.
yeah. So let's go together. Tunaenda tu kwa ile ile duka yetu ile unajua, watu tunanunua vitu in wholesale, Costco,
Hiyo ndio our major store.
for our monthly shopping. At least unapata vitu in bulk.
Yeah.
Yeah. In bulk.
Kidogo simu unapotea njia ni vile umeenda hivi.
Kwa nini?
Sasa ingine mtu anaweza kasahau.
Umezoea tunaenda ile side nyingine.
Especially kama umezoea, kama sana sana wewe unaenda ile hiyo njia nyingine hiyo. So guys, this is how the day looks like. Watu wamejitokeza kwa wengi.
Watu wameenda beach wengi leo. Watu wameenda ma swimming. Leo kama tungekuwa tuendi shopping, tungeenda swimming.
Yeah.
Hii ni vile hatuna chochote kwa nyumba, so we have to buy food. Food is everything.
Yeah, food first.
Tuweza kwenda swimming alafu tukirudi hatuna chakula.
Well, shopping, swimming baadaye tu ndio imeanza. Unajua watu wanataka kuanza kusherehekea hiyo, I mean spring, najua for the yani wakati, yani ile the first day. Jua ni short time. Msimu wake huwa ni mfupi kuliko nini, winter. So watu huwa wanapenda kutoka nje for the first time. Imagine hiyo baridi imekuchapa kwa karibu miezi mingapi?
Miezi karibu 6.
Ni baridi na kuchapa tu. Nje ukitoka hata huwezi. Yaani huwezi kutoka hata na kinyasa. Kinyasa.
Sasa umesikia raha vile umetoa vinyasa zako umeanza kuvaa. Uko umezimiss.
Watu si mimi peke yangu, watu wengi hapa. Hapa jazi.
Hata mimi
Leo ukitoka nje watu wengi sana.
nilikuwa nimemiss nini shorts zangu. Vinyasa zangu sleeveless nilikuwa nimezimiss.
Those states zote, unajua zingine zimezoea tu, huwa ni kama kawaida. Florida, Miami, Arizona, California.
Arizona.
Lakini watu wa East Coast na Midwest, right?
Yeah, sisi tunapigwa na baridi ya kisawasawa, baridi na snow huwa unatuchapa kutuchapa, lakini mi naona is good kuninio ku experience all kind of weather, climate.
Yaani watu ambao
Mi naona kuliko kuwa tu na climate moja ya joto.
Inafanya season huwa I mean inafanya mwaka huwa inaenda haraka sana. Ukiona hizo season zote. By the time you realize mwaka umeisha huo. Manake mvua, baridi, ya mvua, ya ni spring, hiyo fall, baridi and then winter, snow. By the time you realize mwaka umeisha na hizo holidays nyingi ambazo hii nchi iko nayo.
Kama leo hii ni holiday ya Easter.
Yeah.
Easter Sunday. Ah, Easter Saturday.
Easter weekend.
Yeah, leo ni Saturday, kesho ndio Easter Sunday. Alafu Easter Monday. Ni Easter Monday.
Ni Easter weekend. Wanaita Easter weekend. Unaona? Yaani unaelewa ni Easter weekend. Yaani imechanganya Good Friday na Palm Sunday.
Yeah, najua watu wako holiday kwa manyumba zao.
So mtatuambia nyinyi pia mmecelebrate.
Tunasherekea vile mmesherekea. Sisi tumesherekea tu makazini, lakini tumesherekea, lakini Yesu yuko ndani yetu, si ndio?
We have God here.
We have God.
All in all ni
Alitukufia msalabani, so siku celebrate tu na kula kunywa, pia roho yako i celebrate na ijue what Easter means.
kushukuru Mungu.
Si kushukuru Mungu, ijue what Easter means. Mungu alitukufia msalabani, akatukufia dhambi zetu, umeelewa? So kama alikufa kwa dhambi, ametukufia kwa sababu ya dhambi zetu.
Yes.
Yeah.
Mungu alimtuma mwanao Yesu, mwanao pekee.
Yeah, you have to give your life to Jesus.
So wakati wa Easter sasa kama ni wakati wa mwito. So we celebrate the death of Jesus and the nini
Resurrection.
resurrection.
Yeah. For those who have not given their life to Jesus, sasa hii ndo time you have to think na ujue kwa nini Mungu, vile Mungu alikufa, alisacrifice, vile amesacrifice hizo vitu zote, mateso yote kwa sababu yako. So you have to thank God for everything, sababu aliteseka kwa sababu yako, ama usemaje?
Now ni kweli
Yeah.
Jesus Christ aliteseka sababu ya kila mtu. Hakuja kwa watu yani tofauti, yani hakuja ati kwa watu wako Kenya peke yake. Yesu alikuja kwa watu wote ulimwengu mzima. So ndio huwa nasema mimi msichoke kumwomba Mungu, maanake huwezi jua ni siku gani
Na wakati gani atakuja?
atakuja. Wale watu wengine wamechoka. Alafu dunia hii pia unajua kuna mambo mengi siku hizi. Watu wengine hawaamini Mungu. Hata sasa hii watu hii hata hii mambo ya kufa Easter, kuna watu hawa believe.
Easter. Yeah, kuna watu wa believe kama kuna Mungu, ni ukweli.
Unaona, yeah. Believe.
Especially in this country, watu hawaamini, kuna watu hawaamini kama kuna ninio, kama kuna Mungu, au wanaishi tu kuishi.
Ma atheist, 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 ma atheist.
Sasa hao ndo wanaitwaje? Aha. Na pagans ni?
And pia pagan, I think kuna pagan atheist, hizo zote hizo. Na wana believe wao, yani vile utaamka ni wao tu, yani through ni wao wako hai.
Ni maisha tu, kuamka, kulala, na waombi Mungu, wanasema hakuna Mungu.
Maisha tu.
Yani everything is natural kwao. Si Mungu anamfanya amke, si Mungu hiyo ni iko X kwao kwa maisha yao. So for everything we have to thank God because alikufa kwa sababu yetu, He sacrificed because of us.
Nasema wamwaminio Mungu ndio tu watakaoona ufalme wa mbinguni, ama lakini huwa kuna chance still ya kuja kwa Mungu. Hakuna, unajua Mungu hana gates, yaani ya hawa watu ni wenye dhambi, hawa si hawana dhambi, si ndio? Sio ndio maana alimtuma Yesu, alimtoa Yesu.
Anytime, anytime ukitaka kusurrender your life to him, yuko karibu, anakukubali hata kama ulifanya dhambi aina gani, hata kama hakuna dhambi kubwa na ndogo kwa Mungu. So hakuna ati kufikiria nilifanya dhambi hii na hii ni kubwa, Mungu hawezi kusema. No. Hakuna dhambi kubwa mbele ya Mungu. Kama umeamua Mungu ataka Mungu akusamee, atakusamea. Our God is a forgiving God
Loving God.
and loving God.
Is the Alpha and
And is Alpha and Omega, the first and the last.
Omega.
Okay. Leo msiseme kuwa leo tuliamua kupreach. Siko ni Easter holiday, yeah.
Ni Easter holiday, ni Easter. So lazima tupatie pia neno la Mungu kidogo. Ilisemekana mwanadamu wote aishi na mkate mkate peke yake.
Peke yake, bali kwa neno lake Mungu. Okay. So
So stay tuned, go with us and enjoy. So guys, we are almost there. Ama change style. Ngoja msubiri.
Alikuwa na style ingine anataka kusongwa.
Okay, poa. Good.
Alikuwa na style ingine tayari anataka kusongwa. Sasa amechange. Na nilikuwa hata nina bahati sikununua braids. Unajua nilikuwa nishaenda kwa duka ya braids. Nikipigia nani, nikipigia Chanel, Chanel ashiki simu, sikununua braids. So sasa amekuja na amechange style ya kusongwa.
Hivi ndio style mpya ambayo iko sasa iko ina trend.
Nimwambia decide ni style gani before niende kwa duka ya nini ya hair kununua. Ndio maana Chanel amepiga simu.
Ni leo ndo ataenda huko kama maybe next week.
Atasongwa next week.
Oh.
Atasongwa next week before her birthday.
Oh, by the way, yeah.
Oh, umesahau birthday yake?
Hii ni Ruth's month, I mean birthday.
Birthday month. Yeah.
Birthday month, so ako excited.
Nataka hairstyle mpya, yataka nini, yataka present. Na sahi anaingia 14 years.
Yeah, she's turning 14.
She's turning 14. She's a big girl now.
We have arrived. Tumewasili. Oneni vile kumejaa parking. Watu wetu mnaona vile kumejaa parking? Waamerika wamejimwaya mwaya. Pale kuna na moja hapo. On your right. Simama pale.
Tupaka hapa au kule?
Hapa kuna hapa moja, kuna moja pia yatoka pa vile yangoja.
Nani anangoja?
Kuna moja
Ule mama, ule uko mbele anangoja huko mbele.
anangoja yule mzee. Ndio pale mama ametoka hapo.
Sasa ningemali huyu mama ametoka.
Anza kuindicate basi.
Hata nikiindicate nani anaona?
Usiindicate, usiindicate. Toa.
Acha Niingie tu pale.
Mpishe huyo hapo. Mtoe kata hapo.
Sidhani kama nitaigonga.
Je, mpaka upinde. Yeah.
Kwa sababu iko crooked.
Sawa.
Iko crooked.
Nyorosha, nyorosha. Utaigonga.
Imeshika. Imeshika isikaruze gari yangu.
Nimekwambia.
Nirudi nyuma. Enda itoe isije ikarudi nyuma ikakaruza.
Nimekwambia. Tulise hizi kidogo tu.
Iko sawa lakini vile nimepaka.
Kwa nini? Kwa mfuko wa nini?
Kwa line.
Eh.
Aya, acha nini.
Ama utakubaka hapo?
Ah, nataka kubaka.
Sawa sawa. Mimi tayari nimetoka hapo. So guys, hivi ndio kumekaa. Welcome to Costco. Weather ni poa sana. So guys, stay tuned. Nimechukua. Sasa ndo wakuone sasa. Haya. Tumeona Grace ndio huyo. Ready for summer. Nataka tu nione. Karibuni kwa summer. Summer. Huyu atoka huyu. Okay, thank you. Hawa watu ambao huwa wanapaka hapa kwa handicap tourist waamini. Most of the time, saa ingine mpaka uangalie vizuri. So guys, watu ndio hao wanaingia shopping. Ulitoka kati. Wakati. You too. So guys, so watu wa kadi. Karibuni. Maana maua, maua, maua hizi na matomato. Sawa sawa.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
There you go.
So guys, we love you guys. Zidi ku like, subscribe, share na wenzenu na watu ambao pia wanatuwatch bila kusubscribe guys, kindly subscribe to our YouTube channel. Yeah. So we are still doing some shopping.
Hivi ndio vitu wananunua. Ni hii au hii?
Yeah.
Ile ni zero sugar.
It's a Gatorade. Zero sugar.
I think hakunywi zero sugar na kunywa hii, si ndio?
Nah. Yeah. Yeah, okay. Sugar. Then acha nivute hapa na kuchukua hii. We walk. Hii juice naipenda sana guys. Mshaona tukishop sana. Tulisettle kwa hii. Watu tulianza nayo. Wakumbuka mlipokuja kula ile nyingine tulianza nayo kuja America. Ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa kwa ni orange. Orange juice.
Nilikuwa na different flavors.
Sana.
Tukakuja tukagundua hii. Hii kila mtu, hakuna mtu ataka kuacha.
Yeah, kuna. Hii wanaoga nayo kwa nyumba ikiwa. Yaani kama kuoga tano.
Unachukua ngapi? Nine.
Hapo mbili. Kama yeah.
Hiyo moja hivyo. Uongeze hiyo moja. Huwa zinachukuliwa 6.
You know. Yeah. There we go. Ikianza kwa nzito hivi. So what else?
Vitu nyingi.
Hii ndio list.
Vitu nyingi.
Siku hizi umeweza kuwa nini? Kuzeeka.
Nasahau nikifika kwa store, nishasahau kila kitu nilikuwa naja kununua.
Unasahau.
So I have to write. Alafu naanza kununua vitu hazina maana.
Hazina maana.
Waenda nyumbani unaanza kuregret. Chukua hii. Hii moja.
Zinaitwaje? Muffin. Rolls. Roll. Hii ndio scones, hii ndio scones. Ni scones hiyo. Hawa wanaziita rolls. Sasa hii ma ice cream hizi zitakwenda sana hizo wakati huu, si ndio?
Mkate ya roll. Ile pale.
Ile farmhouse. Mbili. Okay. So,
Nyingine. Hiyo ni moja.
yeah.
Kuna ile ice cream wanachukua vanilla ile pale.
Nenda chukue.
Hii.
Yeah. Hii ni ya strawberry.
Hizo za kutengeneza juice.
Oh. Au za kutengeneza smoothie hizo. Okay. Bado chumvi, salt. Na nini nakumbuka ile
Rice, bado rice, sugar, salt, flour,
Crushed pepper,
crushed pepper, ketchup, ice cream tushanunua. Imebakia cereal.
Chicken.
Imebakia ile imebakia ni cereal.
Ingekuwa na kalamu alafu unazitika.
Niko nayo.
Sasa hiyo ndio huwezi kuchanganyikiwa.
Water tushanunua, bread tushanunua, juice tushanunua, plates tushanunua, eggs tushanunua, fruits tushanunua, Gatorade tushanunua, ice cream tushanunua, dish detergent tushanunua, paper towel tushanunua. Imebakia tu hizi, imebakia hizi. Twende. Hiyo side.
I think oh, hii side huko. Okay, guys, stay tuned. Yeah, pia hii guys. Hii wings. Another one.
Leta nne.
One remaining.
Unajua kwa nini sichukui ile? Ile huwa hawakuli sana.
Oh, ile.
Eh.
Basi nyingine kama imeisha kabisa. Ni sawa basi.
Kuna kuku kwa fridge.
Oh, sawa.
Eh.
Hii ni poa hiyo.
Watasukumana nayo.
Watasukumana nayo guys. Yeah.
Maybe wachukue hii. Hii ni nini? Chicken tender. Ah, hii ni chicken tender.
Oh, chicken tender hii.
Unaangalia nini hiyo? Unaangalia hiyo hii list.
The Oh, the orange.
Chukua.
You cancel hiyo.
Chicken nishachukua. Twende.
So guys, Yep,
Ni expensive. Hapa moja ni $13. Na kule ninio moja tunachunua box iko tano na $50.
Oh. Hiyo ndio umuhimu wa kununua vitu pia kule Restaurant Depot. Si ati tuna market hapa, lakini Tunaangalia budget pia.
Unaangalia budget.
Yeah. Kwa vitu reja reja hapa ni poa. Ma sausages hapo na hot dogs. Hapo.
Hakuna nini. Hakuna ile.
Eh?
Hakuna spice.
Hakuna.
Ile imeandikwa spice.
Kila ukifika hapa nasema ni mitura, kama mitura hizi. Au na mabacon. So guys, stay tuned. Hizi ndio hao ndio tumemaliziwa. Ndio kutoka sasa hii. Umeona hiyo? Sasa itachukua mwezi gani? Miezi miwili. This time by the way, uliambiwa wewe ukichukua nini? Commodities yafaa uangalie nini? Expiry date. Especially kama kitu inaenda kukaa more than 6 months.
Ah, Hii huwa ni 1 month, 1 month.
Lakini hizi huwa hazikai 6 months. So guys, welcome back here.
Hii huwa tunachukua 1 month au 1 month and a half. Inategemea.
So zile ambazo huwa tunanunua in bulk ndio ni vizuri huwa uangalie expiration date. Yeah.
Sasa hivi unaweza ona hizi vitu ni nyingi sana, lakini pale kwa nyumba yetu tuna vijana.
Wewe
Hii shopping ya 1 month, 1 month and a half hapo, 1 month, 1 month, 1 week hapo around hapo.
Where did we park our car? Oh, other side. Kule mbele.
Kila kule. Ama simu inaita.
Kule mbele.
Shikia.
Zapishe huyu kwanza. So guys, umeona vile parking lot kuko busy. Very busy. Leta kwa hivi, huyu apite na kuingia. Usiende huko side yake.
Eh, jamani. Sio.
Ah, okay. Confusion hapo kwa parking lot, guys. There's a very big confusion. Yeah, you can pass, guys. Sure. No confusion. Must your phone.
Ah? Ah, ngoja niulize. Hata sikuuliza kwa sababu nilikuwa bado nafanya fanya shop. Acha nikifika kwa gari nipige. Dakika moja.
So guys. Haya, kazi ya kupanga sasa tena. Itabidi tulalishe hii kiti hapa. Kuweka kwa nini? Hiyo receipt hapa kwa handbag. Namna hiyo. So hii kiti itabidi tula. So guys, happy Easter. Happy Easter. I hope everybody is enjoying Easter very well. Na Mungu atawanini, awataonokea na awalinde, aonekanie na awalinde. God bless you all guys as you celebrate this Easter. Yeah.
The biggest, mimi naambia the biggest gift in Easter is gift of life always. That's what I normally say. The rest, hii mambo mengine kama chakula, hizi mambo za entertainment hizo zingine ni nini tu, mambo ya pili. Lakini Mungu kama amekupatia chance una breathe, why not celebrate him? So guys, hivi ndo kumekaa in a beautiful weather, spring weather. Americans and New Jerseyans are out and about welcoming spring and Easter in style. Sasa tena haya, unajua hii ni part yangu huwa, wewe mnajua hivyo ni part yangu huwa. Nani alisema wanapenda vile huwa napanga vitu. Napenda vile huwa napanga. This is my style. I like water.
Chukua hii kubwa kubwa.
Najua kwa nini. Nachukua drinks hizi ziko kwa box. Na kama hizi. Guys, this is basmati rice. Basmati. Watu wa mchele. Huyo shakupenda panga huko. Tena weka. Inaonyesha mafunzo. Unajua vile kama kwa kupanga vitu. Unajua. Tokelezea. What about the eggs? We put them inside, right?
Yeah.
Front.
Mm-hmm.
At the back. Wow, this place is
Weka mbele.
Huko takuza gari za watu.
Wanakula kurubani. Umesema Grace amesema nipeleke leo. Go ahead. Yeah. Grace huwa ana challenge, anasema saa ingine anataka kuni drive. Sema sawa sawa.
Kanyage mayai.
Wacha ani drive. Anasema sikanyage mayai. Anasema anapenda kumdrive husband wake. Mabwana nyinyi mnapenda kudrive na mabibi zenu ama saa ingine ampendi? Yo mabwana wengine wapendi kwa mabibi zao, anasema mabibi zao wakiwa drive huwa hawako safe. Huwa si ndio? Kuna gari wanaogopa.
Wengine wanaogopa.
Sema they say women, I don't know.
Kuna gari inatoka.
Kuna, yeah. Kuna mtu na backup pia. Na double backup. So songa mbele kidogo.
Anatoka, acha aende.
Okay. So guys, we are done with shopping. The next thing, we are heading home to go and arrange this stuff. Some in the fridge and some in our shelves. So we'll show you guys how we normally arrange them. The time now is 4:44. This is evening. So our day has not yet ended.
Ended.
Yeah.
Bado tukimaliza kuninio kufanya nini? Ku arrange vitu. Nitaninio, nitakuonyesha kuna ule mtu anatuletea matumbo. So leo mtamuona, leo mtamu interview. Tutamu interview, awambie mahali anatoa matumbo, kama atakubali kuwa interview.
After onyesha hizo matumbo.
Alafu tutaonyesha matumbo.
Matumbo fresh guys. Matumbo utafikiria ni ile ya home Kenya.
Mwanzo nimesahau kupiga simu, so nisaidie na hiyo nini handbag yangu nyuma.
Ya
Nisaidie na hiyo handbag yangu.
Nairobi. So, wow. Na itabidi tu seatbelt hapa tena.
Toa seat belt.
So guys, stay tuned.
So nilikuwa nasema kama nino akili yangu iko mbali. Matumbo, muulize Sharon kama matumbo anataka, matumbo imekuja na anataka ngapi?
Ndio huyo ongea naye.
Hello.
Mambo
Poa sasa.
fit. So mtu wa matumbo amekuja, so akikuja nikuite.
Matumbo imekuja?
Uko mbali?
Eh, niko mbali lakini si unaweza nichukulia.
Uko home? Okay, ngapi?
Unadhani nikichukua kiasi gani itakuwa poa? Because I need more.
Siwezi jua.
Huku mnapima na lbs, mimi nimezoea kgs.
Huku na nini? Huku anapima tu, anakuja na bag. I think bag kama sikumbuka kama ni 30 au 25, hiyo bei moja. Nakumbuka kuna kama aliongeza, nitakwambia, nitajua kama ni 25 au ni 30.
Okay. Okay.
So unaambia unataka paketi ngapi?
Okay. Mbili.
Mbili, mbili si nyingi hivyo. Labda
Oh, si nyingi hivyo. So umesema paketi moja inaenda how much?
25 au 30, nitauliza, I'm not sure. Sababu nilinunua last time, kuna kitu sijui kama ni matumbo au ni nyama aliongeza bei.
Okay.
So labda
Okay. Basi packet love. Hebu acha ni discuss na yeye then nikushow.
alafu una nino uko karibu na Gladys kama uko huko.
Nichukue. Ehe. Ah, nilishatoka huko.
Na yuko kweli au yuko job?
Gladys hatukumpata lakini nasikia anaenda kukua. Anarudi from work.
Oh, acha nijaribu kumpigia.
But tukifika hapo tulikuwa tunaenda kudrop babake Vera. Akuwa.
Okay, wacha nimuulize basi.
Okay, so thank you.
Haya, alafu utaniambia.
Bye.
Haya. So, who else? Who else anaulizwa mambo ya matumbo? Ni nani mwingine aliniuliza matumbo?
Irene?
Hmm?
Irene na Jackie.
Lakini watakuja kuchukua saa ngapi? Mimi siwezi keti na matumbo kwa nyumba yaanze kuninukia. Hiyo ndio the problem. Watakuja kuchukua. Hapo mimi nini yangu imejaa. That's the problem.
Uliambia leo?
Sijaambia, sina, umesikia nimepigiwa tu simu saa hii.
Yes.
Huo mtu wa matumbo anakuja.
So ata organize kama maybe wanaenda kazi usiku, unaweza kupitia.
Nani apitie?
Mimi si drop, kama watasema wa dropie.
Ni wadropie wapi?
Maybe kwa kwao, ama nyumba zao.
Mimi naenda job usiku.
Na mimi pia sifanyi kazi usiku, so
Ona vile nakimbiza mambo mbio mbio. So siwezi wadropia.
Sasa guys, unaona baya sasa kuchukulia mtu matumbo huwa hatuwezi kuwekea mtu sana because matumbo ni kitu lazima ikichukuliwa faster inatengenezwa unaiweka kwa freezer. Though juu ukiweka kwa nyumba ama ukiweka kwa gari hiyo yeah.
Nyumba yako yote itakuwa inanuka kama nini.
So
Mimi nijaribu kupigia Jackie. Kama atakuja kuchukua sawa.
ndio pia ataongea kama na husband wake.
Siri, call Jackie George. Call Jackie George. Jackie George. Hakuna, hana Jackie George. Siri, call Jackie George. Hataki.
Kuna zile wa ana nini? Jiweka kwa maybe kwa phone book.
Iko kwa phone book.
Okay. So guys, stay tuned. Na head home, alafu tutaonyesha huko mbele kwa kwaje.
Tupa sebu tonema.
Na ukelne.
Huyo mtu amekuja na sina mahali pa kuweka.
Nga
Nataka. Ajena where now?
Jackie, Jackie.
Hello?
Jackie.
Sasa mama.
Fit, matumbo iko lakini mimi sina mahali pa kustore, hiyo ndio shida na nika kuji kazini.
Eti nini?
Nasema matumbo iko lakini sina mahali pa kuweka nikichukua sababu nika kuji kazini leo usiku.
Jena nyamaza. Hello?
Nasema matumbo iko lakini sina mahali pa kuweka matumbo kwa sababu friji yangu imejaa na nika kuji kazini.
Oh, nini yako imejaa?
Na nika kuji kazini. So kama utakuja kuchukua.
Huko naye saizi siwezi, maybe next time.
Sababu sina mahali pa kuweka.
Yeah, juu umejua tulienda huko nini hata ndio tumefika saizi.
Wapi?
Huko Monroe.
Oh.
Yes. Jena nyamaza.
Utafanyaje?
Wow.
Na Irene pia, hujamshtua Irene.
Irene anakuja kuchukua zake.
Sijui, mimi najua nilikuwa nauliza ndo nijue kama nachukua kwa sababu
Yeye naye alikuwa anataka kabisa.
ndo nijue kama kuna mtu atakuja kuchukua sababu mimi nino imejaa, alafu ukiweka juu matumbo ukiweka kwa nyumba inanuka nyumba nzima.
Yes.
Bila kuweka kwa fridge na sina mahali pa kuweka.
Yeah, hiyo naye ni ukweli.
That's the problem.
So
Sijui kama Irene atakuja kuchukua zake.
Hebu so mpigie umuulize, alafu niambie tu saizi saizi.
Hata yeye alikuwa anataka.
Umpigie umuulize alafu ninio, uniambie tu saizi.
Okay, sawa, acha
Aya.
Ajena sana sana.
sawa, wapigie sawa. Hii mambo ya distribution mnaona hapa supply ya matumbo. Itabidi next time tupate hizo namba, lakini huwa wanakuja hapa kwa hii center.
Akuji kuwaendi huko kwao.
Yeah, huko kwao. Kama hiyo area, kama kungekuwa na kama watu almost kama watano hivyo sita, then unampatia namba huko. Uwe sasa wakija pia unawapigia, so wanaweza ka supply huko juu ana customers huko. Yeah. So guys, ndio hivyo. Wacha sasa tuende huko mumuone huko huyo jamaa wa matumbo.
Leah. Sorry.
So guys, kuna msaada sasa hapa ya kutoa hizi vitu. Kuna job. Hi guys. Hii ndio kazi sasa wao tunasaidiwa. So Ruth and Albert wako around kutusaidia. So one by one. So mimi nitakaa huko juu. Nikungoja nikipandisha huko juu. Nyinyi mkileta ama Kuna mafans, hii ni birthday month ya Ruth.
Eh, birthday month ya Ruth.
Yeah. Sema hi to my fans, Albert.
Hello, mnaje?
Siku mingi eh?
Eh.
Lakini ukamwambia summer spring sasa hii weather imeweza kuwa poa. Tunaona hata Eh.
Huko ni mbaya. Yale. Don't day, uko hot.
Yeah, kwa hot, yeah, too hot, 80, 84 degrees. Guys, mi hupenda spring, but the only thing about sipendi on spring ni hizi pollen. Pollen ni hizi nini ambazo zinatoka kwa hizi miti, leaves zikikama. Hizo huwa zinani affect kwa kuchemua, ambayo ni sneezing na macho pia kuwasha kabisa. Lakini kuna dawa hizo ambao kuna kunywa hizi, kuna kama Zyrtec, Allegra, kuna Benadryl, hiyo kidogo zingine ziko drowsy. So after hapo ikiisha sasa, mvua itanyesha mingi, alafu ita clear hiyo vumbi. Huwa iko green green hivi. Sana sana huwa ina stick kwa magari sana. Huwezi kuiona iko kwa hewa hapo. Watu wana sneeze ile mbaya. So guys, after that things zote zitakuwa poa. So guys, tumwanze. Mimi naenda kuwangoja huko kwa hao. Okay guys, Grace ndio bado anapiga maoda zake mingi nao watu wake wa matumbo.
Anakuja tena.
Kitambo sasa ngoja, alafu sasa tuanze kuzipanga. Tunaonyesha vile tunazipanga huko juu sasa kwa hao. Otherwise, happy Easter, still enjoying Easter holiday wherever you are in the US, New Jersey here, other states of New Jersey, and back home in Kenya, Europe, wherever. Happy Easter, guys. Stay tuned. So guys, hiyo ndio shopping. Sasa hiyo ndio shopping tumefanya, tushaleta hapa. Unaona vile iko everywhere. Everywhere in the kitchen. So we want to show you guys how tutazipanga vizuri, zingine kwa fridge, zingine kwa shelf, and then kitchen iwe neat tena. Yeah. So everything is a process. Shopping ni process, kufanya hii, kuleta, kuzipandisha kwa nyumba huwa ni process, na pia kuzipanga pia ni process. So everything is a process. Ndio naambia shopping huwa si kitu nini. Unaona hata na sweat. So na Grace ndio yule pia amechoka amekaa. Naambia mwita tuje tumalize, tuwaonyeshe. Yeah. So kuna vitu za kwa jikoni, kuna vitu za kwenda kwa store, and then za kuingia kwa fridge. Poleni guys, kuna vyombo vichafu hapo. Hizo zinatungoja baadaye, zina kazi yake. Come tupange. Onyeshe mafans. Wapangie. Yeah.
Wow. Hey, it's a lot. It's a lot.
This time we didn't buy cups, we have cups, right?
We have cups.
Okay.
Hiyo ni kutupa. Hizi ni snacks. Snacks zao.
Nenda. You wanna help? Bila juu juu ini kwa fridge.
Hii ni unga ya uji. Some sugar. Kuna ile sugar nilinunua last time, iko wapi?
Niliweka tayari.
Nipatie na ziweke zote ndani.
Iko nini? Niliweka kwa ile container.
Yote?
Mm.
Ilijaa?
Ikabaki kidogo niweka hapo.
Nisaidie na kisu au makasi.
I mean, said, nike stool hapo.
Oh, kuna makasi.
Kuna ngoja ngoja kidogo. Kwa hapa. Yeah.
Sugar. Sugar. Rice. Makasi.
Pale.
Ukikuja onyesha vile wanaweka kwa fridge vitu.
Cheese. I think inaweka kwa freezer.
Kwa fridge. Eh, kwa freezer kwa Ruth. Cheese zako zinawekwa kwa freezer au kwa fridge? Sababu ni nyingi. Zote kwa fridge. Ah? Nifungulie hapa. Nifungulie hapa.
Nifungulie. Sawa.
Ama
Toa
Where does cheese go?
Tabakia hivi. Umeweka usiweke yote.
Weka mbili yote.
Kwa fridge.
Kwa freezer.
Ah, nasema kuweka nini?
Ranch.
Ah.
Weka moja hapa.
Mayai chukua.
Where's the mayai hapo nyuma? Nyuma hapo, mayai.
Nini ingine ya fridge? What else? Hii. Itatosha. Weka hapo.
Hapa ndani. But it's all kwa box.
Toa hizo.
Kuna zingine utaona zijaenea. Zile zimeisha. Kama hizi zingine.
Hivi hapa zote. Moja.
Juice weka huko chini.
Nitaka baadaye sababu fit. Sausage.
Kwa fridge, freezer.
Hizi.
Pale utamwaga vitu.
Chives.
Chukua hii mkate weka. Hapo itafungika.
Huko chini.
Weka tu hapo eh. Chukua mkate.
Zote mbili. What else?
Hii si unakula hii. Hii unakula, si ndio?
Eh, but sasa piga hapo mwanzo.
Weka hapa.
Hii
Yeah. Ah,
Hizi tupange pale ni juu.
Hapo sisi unaweka ndani.
Panga vizuri. Chukua hii.
Nika hapa.
Kwa side.
Hapa.
Eh.
Hapo.
Hii hapa weka hapo chini.
Naweza hapa ndani ama?
Bakisha, weka tu tutatumia nitamaliza hiyo mwanzo. So, hizi.
Inshallah. Ah, one.
Hii umenini?
Hakuna space huko chini.
Unaweza weka kwa fridge.
Mbili. Ama store moja hapo.
Eh.
Weka mbili hapo chini.
Aya, sawa.
Store kuna shida.
Pale chini itaingia hizi vitu. Ukisqueeze.
Let's see. But hizo.
Ile plate za hapo.
Hii ni nzuri.
Which one? This one?
Mm.
This one's on the down now.
Ilikuwa wapi?
Back Derek.
Ilikuwa kwa fridge.
Aha.
Weka mtu atakunywa.
Ndio kwa.
Pange hii maji. Tupange maji. Ah, maji ni nyingi.
Maji nzito.
Tupange tu hiyo straight yani. Ona vile makete crooked. Gatorade iko?
Hivyo.
Hmm?
Hivyo.
Mm. Gatorade iko?
Huh?
Gatorade. Oh, iko hapa. Okay, wacha nipange hizi first. Nitoe.
That's fine.
Plums.
Alafu avocado. Lakini avocado mpaka tungoje
Ziive.
ziive.
Yeah. Guys, to the perfection. Utafagia kitchen yako sasa wewe. Onyeshe mfano vile.
Okay. So tumepanga fridge. Hii ndio tumepanga fridge. Na huku juu. Huku. Now we are done.
Done. So guys, I hope mmeenjoy your vlog. Ile tumeonyesha vile tumeanza, tukaenda shopping huko kidogo leo ya hata kidogo ni kidogo Ya food kwa hii Easter, ya Easter.
Ya food.
So we really thank you guys for going with us there, mkawa patient, mkangoja tukatoa hizo bidhaa kwa nyumba, kwa gari, tukazipandisha kwa nyumba, tukapanga everything. We really appreciate you guys.
Yeah. Na sasa hatutafunga, wacha tungoje matumbo ikuje tuwaonyeshe. Alafu sasa ndio tufunge hii video.
Oh, yeah, nilikuwa nimesahau matumbo inakaa. So mafans ya
Tulikuwa tu nini? Tuonge na huo mtu akuja tuletee ndio tumu interview, lakini tumepata mtu ameenda kuchukua zake, so atampatia zetu atukujie naye nazo sababu ni neighbor wetu. So hamtamuona huo mtu kwa leo, lakini mtaona matumbo. So stay tuned.
Matumbo ndio hiyo. Si usi mwenye matumbo guys. Yeye pia ndio ulisikia vile Grace alikuwa anasema neighbor wetu alikuwa anaenda kuchukua hiyo matumbo huko kwa hiyo mtu wa matumbo.
Matumbo yake.
Matumbo yake.
Kwamba tuletee yetu.
So nimezileta pamoja.
Sasa amezileta pamoja. Na zake pia. So hizi matumbo haziwezi kukalishwa hapa sana manake huwa freezer ni ndogo na pia watu wengi sana ukichukulia ni burden sababu itanuka hapa.
Itanuka kwa nyumba. Hauwezi kwenda kuwapelekea saa hii. Na saa hii kuna joto. Kama ingekuwa baridi tungeweka siku ya baridi au tunawawekea pale kwa ninio? Kwa balcony.
Kwa balcony.
Alafu asubuhi
Wanachukua. Hata inanyeshewa na barafu na huko. Yote ni preserving.
Ni preserving.
Lakini sasa kuna joto hatuwezi kuninio.
By the way guys, huyu ni best yetu anaitwa Kenas. Ni Mkenya kama sisi na neighbor hapa. Na ni strong supporter wa Nicholas and Grace. Sema hi to the guys.
Hi guys. Mapambano.
Waambie ni ujazi ni aje.
Huku ni ujazi, tunachakaza, tunachakaza. Tunasukuma gurudumu.
Tunasukuma gurudumu. Kama tuonyesha matumbo, kama tuonyesha matumbo imekaaje?
Hakuna kulala.
Watu au mafans wale matumbo si Kenya peke yake. Unajua tena hii ni matumbo fresh. Kama ile ya Kenya tu kabisa. Inaitwaje ile soko huko Nairobi?
Bama.
Bama.
Bama. Sasa guys, hii ni kama ile ya Bama hii.
Hii tumetoa Bama ya huku.
Tunaona. Waonyeshe Grace. Unaona?
Niwekea hapa ndani.
Haya. Waonyeshe.
Hii ndio matumbo. Naleta ikiwa hivi. Unaona? Matumbo ndani ya black na ya white.
Na blanketi hizo ni
Mablanketi hizi. Yeah.
Tunaona bado iko na mashonde shonde yake ile. Ndio ujue basi hii ni matumbo fresh.
Imeingia tu tukajua matumbo imeingia.
Matumbo imeingia. Unajua Kenya hizo.
Unaona pesa nyingi.
Yeah.
Safi.
Safi kabisa guys. Unaona guys? Utumbo. Nyingine ndio hizi. So wale Wakenya wenzetu wengine ambao pia wako hapa US, tutawa hook up na huyo msee. So at least yani wale ambao wanaishi kama area moja, unajua sisi tuko uzuri wetu sisi tunaishi area moja hapa.
Tunaweza saidiana.
Tunaweza saidiana.
Mtu anakuchukulia.
Tunajengana, tunajengana.
Tunajengana. Tunajengana. So tunajengana. That's why huwa rahisi sasa kuchukua. Huyo mtu ajua anatoka PA. Anatoka PA huko kuna shamba kubwa huko. So ndio maana huwa akileta sisi huwa ni rahisi huwa kupata everybody here. Sasa zitatengenezwa alafu huwa anajua design ya kuzitengeneza, kuziweka kwa freezer alafu pole pole itachukua hata miezi 2 miezi 3 hizi kama kwa tu time nayo tu. So wale wanaishi hapa New Jersey ambao pia wanataka kuwa hook up na huyo msee, Grace atawapatia namba yake ama mtamshughulikia Grace. Grace siku hizi hataki kubeba sana maana yake freezer yetu ni ndogo. Hatuwezi kuweka unless kama mimi nitameet na hao wasee. Hao wasee wanataka tunawapelekea immediately. Sasa pia mshughulikie huko. Ama aje Kena?
Hivyo hivyo tu.
Unajua pia kuchukua matumbo alafu unaacha hapa. Haujui saa ngapi wewe mwenyewe atakuja kuchukua, si vizuri.
Inategemea pia na weather.
Na weather.
Weather dictates us so much. Wakati wa baridi kukiwa, ni rahisi.
Kweli.
Lakini wakati wa joto kama saizi, joto imeanza.
Joto imeanza ya.
Saizi
Huwezi kuweka matumbo.
hatuwezi hifadhi sana.
Mpaka iwe kwa freezer.
Kwa freezer.
Lazima freezer ifanye kazi.
Unajua wakati wa baridi hata kama ile watu kama 9, yani, kama 2 degrees, 7 degrees, unaweza ukaacha kwa gari hata kwa trunk hapo nyuma.
Tunaacha hapo, na hauna shughuli nayo.
Hauna shughuli nayo. Kesho unakuja unaipata, utapata hata kama hata imekuwa donge kidogo, yaani kama iko kwa freezer.
Hivyo hivyo tu.
Lakini na hili jua leo weather ni 80, 84 degrees.
Oh, yenyewe.
Yeah. So guys,
Weather ni kama ya Mombasa.
Weather kama Mombasa. So guys, parting shot. Tumafans maka yetu kwa ngoja matumbo tuwaonyeshe, unaambia nini?
Tunafunga hii vlog. Tunawashukuru kwa masubscribers wamesubscribe, wameongezeka. Nashukuru, muendelee kuwatch, muendelee kulike, muendelee kushare, tuongeze masubscriber. Now it's road to 1 point
Road to 5,000, road to 5,000.
1 point
Yes.
Yeah, no. Road to 2000.
Road to 2000, guys.
Ah, umeenda mbali sana.
Ah, ndio unapatia nini ile expectation ya juu.
No, wacha tuende pole pole tu mdogo mdogo. Road to 2000.
Okay, Grace amesema.
Na najua utatufikishia.
Yeah, so guys, vile Grace amesema road to 2000.
Yeah.
Keep guys on watching and we hope you guys won't let you guys down.
Yeah.
Yeah.
Okay. We come to the end of the video. Bye and happy Easter.
Easter.
Bye.
Yeah, happy Easter.
For now,
For now. And see you in our next video.
And happy holidays.
Holidays.